Ndiyo afande, kama nilivyokuwa nimekupigia simu uje kwenye eneo la tukio, maana nilivyopigiwa simu mimi nilikimbia kwa haraka sana, maana nilikuwa maeneo ya karibu hapa, nikaja kwenye eneo la tukio ili kusikiliza nini kinachoendelea. Kinachoendelea ni kwamba huyu dada hapa ndani amenielezea kwamba yeye amebakwa na mtu anayemwelezea amembaka ni kwamba ameshakimbia, lakini kwa mujibu wa maelezo yake huyu mtu atokei mbali, yeye anasema hamfahamu, sura ni ngeni, lakini anatokea mitaa hii hii.
God have mercy upon us.
Sasa ninaomba mheshimiwa, sasa sijui tunafanyaje hapa, maana nilikuwa nafikiria, je, tunaweza tukaanza kufanya msako labda maybe nyumba kwa nyumba ili kuulizia huyo mtu tunampataje? Hamna shida, wewe hata usijali afande, wewe niachie hiyo kazi mimi. Kwani wewe aliyebakwa yuko wapi? Maana yuko ndani au ametoka na yeye ameenda hospitali? Afande, aliyebakwa yuko ndani na bado yuko hapo ndani, ameshindwa kwenda hospitali maana anasema anasikia maumivu sana, anashindwa hata kutembea. Kwa hiyo nikasema tu apumzike kwanza kidogo, ajisikilizie kidogo ili kama ana dawa ya kutuliza maumivu anywe kwa first aid, alafu ndipo atoke aende hospitali, maana hospitali pia na yenyewe si watampa tu dawa na kumfanya tu matibabu na kumpima. Kwa hiyo nikaona tu ajipumzishe kidogo, alafu then atoke aende.
God have mercy upon us.
Yupo, lakini kama unaweza kuingia kuongea naye, karibu tu uingie uongee naye. Eti mtu kabakwa anajisikilizia ndani. Hivi afande, na wewe bwana, na wewe mbona unakuwa na mambo ya ajabu? Mtu akibakwa sana anakimbizwa hospitali. Hivi unajua maana ya kubakwa wewe? Mwanamke akibakwa anakuambia anashindwa hata kupumua, hata anachanganyikiwa na baki analia tu. Yaani mkazungumza hadi na mazungumzo. Yuko na nani huko ndani? Yuko peke yake au yuko yeye na mtu mwingine? Maana sasa yani mtu anabakwa afu ina maana anaishi peke yake humo ndani, au ina maana nyumba yote hiyo amepanga yeye mwenyewe au ameijenga yeye mwenyewe? Hana mtu mwingine anaishi naye humo ndani? Afande yuko peke yake. Uniwie radhi kwa kweli nimeshindwa kumharakisha haraka haraka kumkimbiza, nikaona nikupigie simu. Lakini basi haina shida afande, twende tu ndani tumsaidie ili tunani tumpeleke hospitali. Samahani afande kwa hilo, lakini tumsaidie basi, maana mimi niliona apumzike kidogo. Wewe basi acha, mimi acha niingie huko ndani nikamshughulikie mwenyewe. Wewe si umeshasema tayari umemwacha huko ndani yuko peke yake. Haya, wewe subiria hapa pa nje. Sawa, usiingie huko ndani, nataka nizungumze naye mwenyewe kwanza, nimchunguze ni kweli amebakwa au analeta tu maneno maneno yake hapa, maana wanawake wa siku hizi ninawajua mimi. Wanaweza kwambia amebakwa, kumbe anajua anachotaka kukifanya. Hebu ngoja niingie huko ndani alafu nimsikie anasemaje. Wewe subiri hapa nje. Habari za hapa dada. Nasikia eti humu ndani kuna mtu amebakwa. Ni nani aliyebakwa? Ni wewe ninayekuona hapo mbele yangu au kuna mwingine ndiye amebakwa? Maana hata sielewi aliyebakwa ni nani. Maana wewe unaonekana kabisa si mtu anayefanana na kubakwa. Wewe ndiye uliyebakwa au kuna mwingine amebakwa?
Jamani afande, samahani sana, tuheshimiane. Kwani mimi naonekana siwezi kubakwa? Wewe afande vipi wewe? Hem, jishikilie. Wewe, ha, tena usinipande kichwani. Mimi amenibaka mtu ndani katoka spidi hapa kakimbia. Mimi nimepiga simu polisi hapa mje mnisaidie, mnitatulie hili tatizo, afu unakuja kuniambia eti oh, umuoni mtu aliyebakwa humu ndani. Kwani mimi sio mwanamke humu ndani? Mimi naishi peke yangu humu, hamna mtu mwingine. Mimi ndo niliyebakwa. Ha? Wewe afande vipi?
Wewe naye dada, punguza mihemko yako hapa. Unaanza kucharuka charuka, unacharuka nini hapa? Kwani wewe unaonekana kabisa wewe unaweza ukabakwa wewe? Hebu acha ujinga wako. Na ulivyobakwa ulikuwa unafanya nini? Ukuamua hata kutoka nje ukimbie na wewe. Wewe unamwacha ndo anatoka nje anakimbia. Kwa nini ukuanza wewe kukimbia? Umebaki humu ndani mpaka yeye anakimbia. Kwa hiyo ulivyobakwa ulisikia starehe au ulifanyeje? Hebu acha kulilalamika lalamika. Haya, hebu niambie majina yako kwanza nianze kukutambua kwanza, tutambuane kwanza kwa majina. Unaitwa nani?
Afu mbona kama nakufahamu afande? Hivi wewe afande wewe, mbona sura yako sio ngeni sana na sauti yako sio ngeni wewe. Mimi naitwa Suzi Mchambia nje, aka na natumiaga Suzi Kishundu. Sasa wewe unaitwa nani wewe? Wewe sio Kimaro wewe? Mbona kama sio sura ngeni hiyo? Wewe sio Kimaro kweli wewe?
Wewe kipurumundu mbinjuko baipola nyunda, kumbe wewe ni Suzi Kishundu. Hehe, ndio maana nilikuwa nataka kushangaa. Eti nimeingia tu ndani nimefungua mlango hivi naangalia sura tu, eti sura hiyo ndio inafanana kubakwa. Sura ya kubakwa hiyo. Hehehe. Haiwezekani kabisa sura kama hiyo ikabakwa. Tena hehe, afadhali hata umezungumza mwenyewe kwamba mimi naitwa Kimaro. Mimi ndo yule yule Kimaro unayemfahamu wa chuo ambao ulidate naye. Yaani nilikuwa nataka kujiuliza hivi eti wewe malaya eti hehe, bora hata umenitambulisha vizuri nimekugundua sasa. Kumbe ni Suzu, umejipiga piga ma makeup hapo, umejipaka paka mawanja na nywele hizo zilizochambuka chambuka kama chizi. Nikasema hivi huyu ni nani huyu? Mbona hafanani kabisa na kubakwa? Na ndio maana hisia zangu zilikuwa zinakataa kabisa hii nyumba eti ina mtu aliyebakwa hii kweli. Eti humu ndani kuna mtu amebakwa. Kwanza nimefungua tu mlango hivi kukuangalia sura. Sura yako haifanani na kubakwa kabisa. Mshenzi mmoja wewe, ulitesa moyo wangu chuoni wewe mshenzi wewe, ulikuwa malaya ufai kabisa yani. Umetofyolewa na rafiki zangu kizazi chote wakakiharibu hicho. Hamna kizazi humu ndani umeshaoza. Eti umebakwa, umebakwa nini wewe mshenzi mmoja?
Kimaro, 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 naomba tuheshimiane. Tena tuheshimiane sana.
Tafadhali sana. Umekuja hapa kama afande, sawa? Hujaja hapa kama ex wangu.
Wetin be this? Wetin be this?
Masuala ya kuwa sisi tulidate wote chuo, sisi tulikuwa wote chuo, au mara sijui ulinipenda, sijui marafiki zako walinitofioa. Ni kweli marafiki zako walinitofiola sana tu, na hata hivyo sijali wala nini. Unaweza kwamba ndo niko hapa kusikia uchungu kwamba eti marafiki zako walinitofiola. Ndio walinitofiola na nilisikia raha kutofiolewa ndio. Kwani shida iko wapi? Wewe mwenyewe ulikuwa wahovyo tu, huna hela, huna nini, umaskini ndio umekuja tu na ubahili wako wa Kichaga. Sasa mimi ningefanya nini? Ndio marafiki zako walikuwa wananihonga, wananipa pesa na kunitofioa, walinitofioa. Sasa hayakuhusu hayo yote, yalishapita. Hapo umekuja kama afande, shughulikia jambo kama afande. Mwangalie kule na bichwa lake na kofia yake aliyovaa. Hebu nishughulikie hapa kama afande, kama raia mwingine. Achana na mimi kwanza, sitaki kufuatilia fuatilia maisha yangu ya nyuma. OXX sijui nini nini ulishapita. Nishughulikie kama raia wengine. Sawa?
Wenya Rugembe kimama mbwinyo, usizani kwamba hii kesi yako nitaishughulikia mimi, labda kama akaishughulikia chizi au malaya wenzio. Yaani unafikia kwamba nitatoka hapa nini nikakushughulikia kesi? Mtu umejaa magonjwa, umejaa uparata, kisonono, kaswende, umejaa magono, alafu umejaa na ukimwi wa kutokosa. Alafu eti mtu eti niende eti nikaanze kukushughulikia, nikushughulikie kesi gani? Mwalikigego mwenye nyota ya vibwengo na macho ya misukule. Kwanza hapo usubirie tu kufa uende kuzimu ukamsalimia ibilisi. Muangalie na kichwa chake kule mchongoko. Kwenda zako kule. Tena hakuna kesi inayoenda kushughulikiwa popote pale. Na ukae kimya na ukalishe kipepe mnyegezo chako hapo chini na mkiunda wako uendelee kuzungusha humu ndani. Tena uhangaike hivyo hivyo, utulie ukatibu hayo magonjwa yako ya uparata na visonono. Uache kuzungusha zungusha na kuwagaia watu magonjwa tu hapa. Mimi mwenyewe nilienda huko nikateseka kweli na gono. Gono lako lenyewe ni sugu kweli kweli, kulitibu ni kazi kweli kweli. Na wewe alikubaka mwenyewe kwamba kwanza umebakwa wapi? Hujabakwa bwana wewe, umebakwa na nani bwana? Ubakweje wewe? Unabakwa nini kwanza? Viungo vyote vilishalegea, hamna kitu hapo. Ah.
Haya basi Kimaro yaishe. Ah, maana nakwambia umenishadadia kweli kweli yani. Oh, kwa kisonono, sijui kaswende, sijui nini nini. Mara sijui nilikupa gono gono likakutesa. Sasa mwenyewe ndo kiherehere chako cha kunipenda. Kwani mimi ndo nilikufuata ukanitongoza? Au mimi ndo nilikutongoza wewe, nilikung'ang'aniza unitongoze? Hayo mambo yako mwenyewe hayo. Kama ulipata gono ukaenda kulitibu huko ukateseka, hayo ni wewe sana maisha yako, sio mimi. Alafu kwanza basi Kimaro na wewe basi tuongee basi vitu vingine vya msingi. Eh? Mi kesi nataka tuitengeneze basi. Mi nikifanikiwa kupata pesa hapa nitakupa na wewe, maana aliyetoka hapa bwana hajanilipa, sawa? Mi kuna jamaa fulani lina pesa limetoka hapa, nimelala nalo, hajanilipa pesa nzuri, tuliahiada tutapeana 600,000, limenipa 100,000. Sasa hiyo nyingine likimalizia 500,000 Kimaro, mi nakupa hiyo hela nyingine. Eh? Tufanye basi kwa kadiri bwana Kimaro, nisaidie basi na wewe. Japo hukuwa ndio nilikuudhi na kukuumiza, lakini basi fanya hivyo basi na wewe hapo pesa utapata.
Nilijua tu eti wewe nguruwe pole eti ubakwe, ubakwe na nani? Pumbavu zako wewe, kimama mbwinyo mmoja baipola nyunda eti ubakwe. Mwalikigego mwenye nyota ya ngono, mwangalie kule, pumbavu kabisa wewe. Umetutesa hapa, tumetoka huko tumechoma mafuta hapa tukikimbizana tukisema kuna mtu amebakwa, ni kesi ya miaka 30. Kumbe ni mpumbavu tu mmoja hapa, umetengeneza kikesi chako cha kijingajinga cha umalaya hapa. Umetoka huko umetofyolewa tofyolewa ovyo ovyo hapa, mmeaidiana pesa, mmetapeliana hapa. Sasa hiyo si ni kesi ya utapelianaji, afu ni kesi ya kazi za kinajisi najisi za kubakana na kukulana kulana ovyo ovyo. Umetofyolewa alafu umetapeliwa. Sasa sisi tufanye nini hapo? Pigia simu huyo bwana wako aje akurudishie pesa zako. Unakuja kunisumbua sumbua mimi, nimetoka kazini, nimeacha vitu vya msingi, nimekuja kukusikiliza wewe. Tena siku nyingine usije ukaniita, nitakufunga kabisa na hiyo kazi yako ya kipumbavu. Mwalivigego mwenye nyota ya vibwengo na sura yako ya kimisukule, uende kuzimu kwa kumsalimia ibilisi. Kwa heri.